Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
Huyo Tanzania hapa yani kwanza ameipaisha kishenzi yani.
We.
Juzi juzi nilikuwa Tunduma huko. Wa Makonde tumpewa samani kupitia huyo.
We.
Kwa sababu mchinga Harmonize, Harmonize nyimbo zake zinapigwa Tunduma.
Tunduma.
Tunduma huko nilikuwepo juzi tu hapo.
We.
Huyo yuko vizuri.
Wanamkubali hadi Tunduma.
Na hata mimi mwenyewe namkubali sana yani.
Kijana na nyota ya aina gani?
Huyo mwanangu anaimba. Anaimba.
Walisema kwamba
Staili yake ya kukohoa kohoa ile.
ile ya kukoa koa
Mpaka wazee anawaua yani.
We.
Kwani vipi anaumwa? Hamna, hiyo staili tu.
Ile ya kukoa.
Ile mwanangu ile anabamba sana yani.
Sema jamaa anakohoa sana.
Sana sana sana. Lakini si staili tu.
Hizi ndio swaga zake.
Unajua kila mtu hata kwenye biashara kila mtu ana design yake. Mwingine kikaa pamoja hivi akubali, lazima idandaze dandaze kama anavyofanya mjomba hapo. Anaiweka sawa yani.
Nangu jamaa nyota yake imeng'aa sana.
Imeng'aa sana, imeng'aa.
Nyota imeng'aa sana. Alienda kuwaona wazee nini kijana?
Sijajua, lakini anajitahidi kupambana yani. Siri ya mafanikio ni kupambana, kujituma tu, hakuna kingine.
Walisema dogo atapotea, lakini dogo tunaona kabisa dogo nyota inang'aa kweli kweli.
Mungu akikupangia amekupangia tu. Hata uze kalanga kama anakuambia utatoboa, utatoboa. Utakuwa na duka kama utafilisika, utafilisika.
Harmonize bwana siku ya jana alienda Goma Kongo.
Kongo.
Na show inafanyika leo, na mapokezi ya pale Goma kwa Harmonize yalikuwa ni mapokezi makubwa kweli kweli. Unadhani kwa nini Harmonize akienda sehemu kupiga show anakuwa anapokelewa kwa shangwe na shamla shamla nyingi sana?
Yaani kwa kifupi nyimbo zake zinakubalika, watu wanazielewa yani, anatuma ujumbe fulani hivi. Na ukizisikiza sana zinakuwa na ujumbe. Hasa kwa sisi vijana tusikae tukabweteka tu hivi hivi. Lazima tupambane. Wapo ndio wengine watakukatisha tamaa, utoboi utoboi, lakini wewe achana naye. Wewe fanya kazi.
Kumbe kuna watu wengine hawatamani kabisa kuona maendeleo.
Sana. Si unaona hata mimi nauza hii biashara hii, lakini wapo wengine wananiambia utoboi hapo, lakini wewe komaa unatoboa tu. Wewe ukikomaa tu. Wewe mwenyewe jitume, pambana. Kweli biashara ngumu, kuna siku unauza, kuna siku uuza, lakini ndio hivyo hivyo. Lazima ujitume.
Kuna watu ambao wakimuona Harmonize anapiga show kama hivi, watu wengine wananuna kwamba kwa nini Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye akiingia sehemu mapokezi yanakuwa ni makubwa kweli kweli.
Ni kawaida, yani binadamu hatufanani. Yaani hiyo vitu vya kawaida sana kwa sababu binadamu hatufanani yani. Yaani mfano wake yani Harmonize, yani unaona anauza viatu, mimi nauza hii. Lakini bado hata hivyo huyo anaweza kuwa anauza, lakini mimi nikaona kwa nini anauza hivi na hivi, yani roho ngumu yani. Unajua wenyewe Makonde wanasema roho mbaya, kwamba huyu kwa nini atoboe mtoto wa fulani afu mimi bado niko hivi, unaona inakuwa ipendezi. Kwa hiyo mwingine anakuwa na kinyongo fulani kutaka mwenzake awe chini au yuko juu. Lakini Mungu ndiye ameshakupangia, hata ukifanya nini, hata ukienda kwa waganga, huyo atatoboa tu. Ndio hivyo yani.
Kuna wengine wakiona Harmonize anapiga show kama hivi wananuna hatari,
Na sana sana hawapendi yani, wanataka awe chini tu adidimie.
wanamchukia.
Wanamchukia sana. Ukiangalia wengine wanakuambia kwanza Makonde toka lini Makonde akajulikana? Lakini hiyo kipaji, yule ana kipaji cha kipekee yani, kwa kifupi yani. Yuko vizuri
Ana kipaji cha kuzaliwa.
sana, yuko vizuri yani.
Lakini inasemekana kwamba Harmonize anatembelea upepo wa Diamond Platnumz, ndio maana nyota yake inang'aa sana.
Inawezekana, lakini mimi siamini sana. Mimi siamini sana yani. Wapo wanaosema hivyo, lakini kila mtu na mtazamo wake. Kila mtu na mtazamo wake. Na maana huyo nani mwenyewe huyo yeye Diamond huyo avumi. Mbona yuko juu sana? Yeye anatembelea upepo wa nani? Mbona yuko vizuri vile vile? Lakini yeye basi kipaji chake tu. Mungu tu ameshaamua kwamba bana wewe utatoboa, utatoboa. Utatoboa kupitia mziki, utatoboa. Ndio ilivyo.
Na kijana katoboa.
Ameshatoboa. Sasa hivi yuko vizuri.
We.
Haya. Yuko vizuri.
Na anajiita teacher sasa hivi. Teacher Konde.
Sawa, sasa amekubalika.
Mzee wa Sandakalawe.
Kila style anayo. Amekuja na style hizo sasa hivi ana Staili za kukohoa, unaweza kusema mgonjwa kifua, lakini sio mgonjwa kifua, ndio staili yake hiyo.
Au sio?
Amebamba kwa kifupi, yuko vizuri.
Sasa hivi jamaa anakohoa akiwa Kongo.
Anakohoa akiwa Kongo, yuko vizuri tu. Na atazidi kutoboa, asikate tamaa.
Hebu niambie, wasanii wengine ambao hawapati nafasi za kupiga show kama Harmonize, wasanii wengine hawa wanajifunza kitu gani wanapokuwa wanaona Harmonize anapiga show za kimataifa kama hivi nje ndani?
Unajua yani kila mtu na malengo yake. Yaani mwingine inamnogea tu apige hapa, akienda nje anabolonga, unaona? Sasa yule anaweza kwa Harmonize anaweza kwenda nje akaharibu nyimbo moja, nyimbo ya pili akafanya vizuri na akakubalika. Unaona? Lakini hawa akishaharibu nyimbo moja wakionekana wameharibu basi wanarudi nyuma, mimi siwezi, mimi siwezi. Kama mcheza mpira tu. Unaona, usikate tamaa. Leo uko Ndanda, kesho utakuwa Simba. Utaenda nje huko. Kama ukata tamaa angekata Samatta, lakini sasa yuko wapi? Na anakula vizuri. Ndio kama wasanii walivyo. Kwa hiyo wenyewe tu wasivunjike nguvu. Hata kama leo umetoa nyimbo haijakubalika, lakini kesho utatoa itakubalika.
Wale ambao walisema kwamba Harmonize atapotea, sasa hivi wanaonaje yani?
Sasa hivi leo inawauma tu, kwa nini apotei? Mtu ametoboa. Unaona? Ndio inavyokuwa yani. Adui wako muombee njaa, lakini sasa hivi usemi huo haupo. Wewe jitume, mtu ataniombea njaa sawa, lakini mimi najituma, wewe umekaa. Mimi nitashindwa kutoboa.
Lazima utoboe.
Wewe utapotea mwenyewe kwa sababu wewe umekaa, hutaki kujituma. Ndio ilivyo kwa Harmonize yani.
Lakini Harmonize anajituma kweli kweli.
Tuma kweli kweli na anapambana. Na anasikia watu wanaingilia huku, anatokea huku, anaangalia maisha yake.
Utasikia bwana Konde Boy lazima apotee huyo, kaondoka kwa Diamond.
Lazima apotee, lakini toka ametoka kwa Diamond hajapotea, anazidi kupiga. Yaani anashindana na Diamond sasa. Diamond akitoa hichi na anatoa hichi, maisha yanaenda yani.
Kwa hiyo wanashindana.
Wanashindana yani.
Inasemekana kwamba Diamond hapendi kuona mafanikio ya kijana Makonde.
Sasa atafanyaje hata kama sipende, yeye sio Mungu. Yeye sio Mungu. Lakini mimi nina imani Diamond na Harmonize lao moja tu wale, wala hawana ugomvi. Ila raia sisi ndio tunapanganisha wale kwa kama wana ugomvi.
We
Lakini wale lao moja tu, hawana ugomvi wowote wale.
unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye game ya muziki?
Bwana yule pale nafasi ya kwanza.
We
Konde Boy mimi nitamwekaje chini bwana, Makonde mwenzangu lazima nimpaishe. Hiyo nafasi ya kwanza.
Konde Boy unampa nafasi ya kwanza Konde Boy?
Nafasi ya kwanza. Kwanza kwenye mziki.
Namba moja.
Namba moja. Sasa nimpe kabila isiyokuwa kabila langu. Hiyo ndio yale yale. Kwa mfano kama baba yako anagombea udiwani wa CCM, wewe upo Chadema, utampa nani kwenye kupiga kura? Wakati kupiga kura ni siri yako. Kwa hiyo utaenda kumpigia mpinzani wakati yule baba yako yuko ndani. Kwa sababu yuko CCM, unampigia yule baadaye anakusaidia. Ndio inavyokuwa. Ndio kama hii hapa hii.
Kwa hiyo namba moja unampa Harmonize.
Ile nyimbo yake hata kama ikawa sio mzuri, lakini lazima utaisikiliza. Si chinga, unampa support. Baba pambana, baba jitume, maisha yanaenda, ndio inakuwa hivyo.
Bwana mtazamaji, ni kwamba huyo ni shabiki wa mwanamuziki Harmonize. Jamaa anazidi kuzungumza kuhusu show ambayo inafanyika Goma, Kongo na Harmonize. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye watu wengi na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava wanampongeza kweli kweli kwa hii kasi alionayo kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na niliona mwanamuziki Alikiba anasema kwamba anakubali harakati za Harmonize.
Lazima akubali, kwa sababu Alikiba kama angekuwa ametoka yeye kwa Wasafi kule angepotea kutokana na kelele za watu. Lakini amefanywa figisu, kelele, mara alipe nini alipe nini, lakini amepambana mpaka sasa amekaa katika mstari. Kwa kifupi ni kupambana tu. Na maana hata wasanii wengine waige mwenendo wa Harmonize, wapambane.
Kwa hiyo wasanii wengine waige kwa Harmonize.
Wamuige Harmonize, wapambane. Hana ubinafsi. Yeye hana ubinafsi. Tofauti na wasanii hao wengine wanakuwa na ubinafsi nini, wakiona nyimbo mbili tatu ameshotoboa basi anajiona yeye ndio yeye. Unaona? Kwa hiyo waige, wanapitaga wasanii wadogo wadogo mwingine hata haya watoi.
We
Wanapita tu hao mwamba juu.
wanavimba.
Wanavimba wanajiona ndio vile.
Ila walisema kwamba hata Harmonize anavimba.
Sawa, akivimba kwa sasa yuko juu. Ulinzi lazima awe nao kwa sababu huwezi jua mwingine anamtafuta kwa nia mbaya, unaona? Kwa hiyo lazima avimbe, lakini yeye ajidai kama wanavyojidai wengine. Ndio.
Kijana aliimba, unaikumbuka ile nyimbo ya Sandakalawe?
Ile naikumbuka ile.
Sandakalawe.
Ile naikumbuka ile nyimbo.
Kwamba ile nyimbo, yani ile nyimbo alikuwa anamaanisha yani kama mwenye kupata apate, mwenye kosa.
Akose.
Mambo ya Sandakalawe.
Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose.
Na
Kupata unapata kutokana na mipango ya Mungu, akikupangia kupata utapata. Unaona hata humu mfano sana hapo unaweza kuja saa 12 umefungua biashara.
Ukaanza kuuza saa 6 mchana. Unaona? Ndio ulivyopangiwa, ndio ilivyo nyimbo zile.
Alisema kwamba huu mwaka ni wa kwake.
Lazima ajiamini.
Mwaka wangu.
Leo lazima atoboe wewe.
Kimakonde wanasemaje? Kwa mfano mimi nasema mwaka wangu. Je, Kimakonde unasemaje?
Mimi Kimakonde sikiwezi sana kwa sababu kitambo nimetoka kitambo, kwa lazima unasahau sahau.
Na pamoja sana.
Kwa hamna noma.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava. Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakutia makofi sasa hivi.
Jana.